Na mtazamaji, tusalie katika masuala ya afya ambapo Kenya inahitaji shilingi bilioni 30.9 kila mwaka kuziba pengo la ufadhili wa mipango mbalimbali ya afya kufuatia hatua ya serikali ya Marekani ya kusitisha ufadhili wa miradi hiyo.
Mpango wa kukabiliana na virusi vya HIV pekee unahitaji shilingi bilioni 5.24 katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2024-2025 ili kushughulikia vifaa na pia malipo ya zaidi ya wahudumu 1,000 wa afya wanaohakikisha kwamba huduma hizo zinaendelea ipasavyo.
Hatua ya serikali ya Marekani ya kusitisha ufadhili zimeendelea kuhisiwa humu nchini, hasa katika kukabiliana na virusi vya HIV, ambapo wahudumu 41,547 wameathirika. Kati ya hao 11,059 ni wahudumu wa afya wanaoshughulikia waathiriwa wa virusi hivyo ambao sasa wanahitaji shilingi bilioni 3.9 katika kipindi cha sasa cha matumizi ya pesa za serikali. Kulingana na wadau wa sekta ya afya na magavana waliokusanyika katika kaunti ya Nairobi kujadiliana kuhusu hatua zitakazochukuliwa, Kenya inahitaji kuimarisha ufadhili wa humu nchini na suluhu zake ili kuhakikisha utoaji huduma bora kwa zaidi ya watu milioni 1.4 walio na virusi vya HIV.
We have roads, we have other things, and we have health. We must say, what is it we are going to give priority?
Where is it that they can cut from, whether it's other sector health programs or whether it is in other programs like infrastructure, to bridge the gap so that we can say that we will be able to continue with providing drugs.
I am persuaded that this could be one of the best things that ever happened to us as a country. Because for how long were we expecting other countries, other taxpayers to continue supporting very essential layer of health services?
We are engaging with other bilateral donors to anticipate and mitigate potential funding gaps. We have anticipated this shift. Following Kenya's reclassification from a low income to a low middle income country, donors signaled an exit by 2030.
Hata hivyo, ubishi ulizuka kwenye kikao hicho huku magavana wakishinikiza kufahamishwa ni kwa nini waziri wa fedha John Mbadi hakufika kuwasilisha majibu kuhusiana na mpango unaopendekezwa wa ufadhili.
My role here will be to go back and advise my cabinet secretary on the discussions that have and the deliberations that have taken place.
Honestly, for the National Treasury not to turn up, even send their permanent secretary or somebody who can, that's why I said, you must be able to give us an answer. For you just to come here and tell us you are going to take note, honestly.
Treasury has sent somebody who has no brief, who has no instructions. We have come here, we have sat for 3 hours. We have left our counties, it's raining, we should be distributing fertilizer and seed. We are here and you are giving us stories about notes.
If you look at this table, there are more than 9 flags that were flying today coming to this meeting. Then you have seen the kind of response we have gotten. I think that is not going to be allowed.
Nancy Okware, Darubini.